Mtazamaji wa ZEC Online TV, karibu katika kipindi chetu cha ZEC Mtaani. Leo tupo katika wilaya ya Micheweni, kijiji cha Maziwa Ng'ombe, mtaa wa Kandahari, kwa lengo la kushajisha vijana kujitokeza katika kujiandikisha katika daftari la wapiga kura wapya ambalo linategemea kuanza tarehe 1 mwezi wa pili na kumalizikia tarehe 17 mwezi wa tatu. Vipi bwana?
Safi.
Safi.
Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Tunashukuru sana.
Safi.
Safi kabisa.
Salamu alaykum kiongozi.
Wa salam.
Safi tu, salama. Salama. Naomba nikae.
Karibu.
Asante. Karibu kae. Asante.
Karibu mheshimiwa.
Naitwa Mohamed Idris Haji.
Ndio.
Ningependa nijue hata na nyinyi majina yenu kwa faida ya mtazamaji pia.
Mimi naitwa Ali Dawa Juma.
Ali Dawa Juma.
Ndio jina langu.
Hapa ndipo mimi.
Naam.
Mimi naitwa Hamadi Hija Hatibu, natokea kijiji cha Maziwa Ng'ombe.
Kwa majina anaitwa Hamisi Fakiali, natokea kijiji cha Maziwa Ng'ombe.
Asanteni kwa kujua majina yenu. Lengo la kuja kwenu, lengo la kuja hapa ni kuwashajisha vijana juu ya zoezi zima la uandikishaji wa wapiga kura wapya ambalo linategemewa kuanza tarehe 1 mwezi wa pili na kumalizikia tarehe 17 mwezi wa tatu. Katika uandikishaji huu tunategemea kwamba muombaji anapoenda kwenye kituo cha kujiandikisha atakutana na mawakala. Labda nane kati yetu sisi ingetupa dhana hii ya mawakala. Ni nani hawa mawakala?
Kwangu mimi nianze na maana ya mawakala. Tukisema maana ya mawakala, tunavyofahamu maana yake ni mtu ambaye anaenda kumwakilisha mtu juu ya jambo fulani. Hiyo ndio maana ya wakala.
Ndio maana wakala. Na mwingine nani anaweza akatupa maana?
Naomba niongezee nyama. Jibu ndo hilo lakini naomba niongezee nyama kidogo. Ninavyofahamu mimi wakala ni kupresent mfano, kwa mfano kama chama cha siasa. Chama cha siasa wakati wa kwenda kuwakilisha mfano kwenye uchaguzi, anakwenda kukitambulisha chama chake kama mimi naenda kukisimamia ili pasije pakatokea changamoto ya aina yoyote kwenye chama chake. Huyo ndo wakala ambaye kwamba najua mimi kuwakilisha chama chake.
Hebu tuangalie majibu ya vijana wengine.
Wakala wa tume ya uchaguzi inakuwa ni wajumbe ambao wapo katika kuwakilisha wenzao katika eneo lile ambalo kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani, ufupi kabisa. Lakini tukihusisha katika uchaguzi itakuwa ni yule ambaye kawakilishwa ima na chama au na pande yoyote ambayo imemwakilisha kwenda kuwakilisha kwa ajili ya kusimamia jambo lao la uchaguzi, hasa kupiga kura.
Na tukizungumzia juu ya swala zima ambalo nimeulizwa hapo, wakala ni mtu yoyote ambaye yupo kwa ajili ya kuweza kumrepresent mtu fulani juu ya jambo fulani. Mimi ndo ambao kunaelewa juu ya wakala.
Nani mwingine atatuambia dhana ya wakala?
Mimi labda tuniongezee hapo, yaani kama wakala ni kama ni mwakilishi, ni mwakilishaji tu wa mtu fulani. Kwa mfano tusema tu, kwa mfano tujalie chuo chetu cha Kiislamu sasa kikatoa mtu kwenda kuwakilisha sehemu nyingine, yaani huyo ndo mfumo kama wakala anavyokuwa.
Zungumza. Nani atatuambia kuna aina ngapi za mawakala?
Mawakala wapo wa aina mbili, ambaye kuna mawakala ambao ni wa kiserikali kama masheha wale, lakini pia kuna wakala sawa ambao wanatoka katika vyama vya siasa ambao wanaenda kuwakilisha kile chama chao.
Ndio.
Kwa idadi sielewi, ila naweza nikakisia tu kwamba kunakuwa na karibia mawakala watatu wale nadhani.
Kwa ninavyoelewa mimi, kuna aina mbili za mawakala: wakala wa tume ya uchaguzi na wakala wa vyama vya siasa.
Ndio. Na kuna majukumu yoyote ambayo hawa mawakala nayo? Kwa mfano, hem, tuanze huyu sheha. Je, unaweza ukatuambia sheha ana majukumu gani katika kituo cha uandikishaji?
Sheha ana majukumu makubwa kweli kweli, hususan katika vituo vya uandikishaji.
Kwa sababu sheha ni miongoni mwa mtu ambaye anaenda kuzisimamia sheria zote ambazo au sheria au anaenda kukisimamia kifungu cha 12 cha sheria za uchaguzi wa Zanzibar, kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye anawajua watu ambao wanapatikana katika kijiji chake, lakini pia watu halali, lakini pia wale watu ambao tayari wameenda kuzifikia zile sifa ambazo zinaenda kumruhusu mtu kwenda kushiriki katika daftari au kwenda kuingia katika daftari la kupiga kura. Mfano wa sifa hizo, kwanza kama vile kufikisha umri ambao unahitajika kwa ajili ya kwenda kupiga uchaguzi, lakini pia mtu ambaye hakuwekewa vizuilizi, lakini pia mtu ambaye tayari anacho kile kitambulisho ambacho au kitambulisho cha Mzanzibari, maana yake anacho na ameenda nacho katika kile kituo. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye itakuwa na jukumu kubwa kweli kweli kwenda kuisaidia serikali kuhakikisha kabisa hakuna udanganyifu wowote katika masuala ya uandikishaji.
Kwa upande wa majukumu yao wale mawakala, moja ni kuweza kudhibiti uingiaji ule wa watu ambao labda wasiohusika. Kwa mfano mtu hajaandikishwa akaja akapiga kura katika kituo husika. Kwa hiyo wakala anakaa pale kuja kulinda masuala kama hayo kuweza kutokezea, yaani pasitokee vurugu na kitu kama hivyo.
Kwanza sheha yeye ndo mwenye kujua kwamba huyu mtu yupo katika lile eneo kwa muda gani. Na kwa kanuni za uandikishaji mtu atakiwa aandikishwe kupiga kura akiwa ameishi kwenye lile eneo kwa muda kuanzia miaka 3 au zaidi. Lakini pia sheha yeye ndiye anayejua kwamba je, huyu mtu aliyekuja kuandikisha hapa ni mkazi wa lile eneo au ni mtu tu alitoka sehemu, mfano labda Kiuyu huko akaenda kaandikisha maziwa ng'ombe au Micheweni. Kwa hiyo sheha ndo alena lile jukumu, kwa sababu sheha yeye ndo anayejua wale wakazi, yani wakazi wa lile eneo lake. Lakini pia sheha yupo pale katika kuhakikisha ule usalama tu wa pale kwenye uandikishaji ili pasije pakatokea vurugu.
Wakala ni mtu ambaye anatetea maslahi ya chama cha siasa au anatetea maslahi ya taasisi. Na katika muktadha wa majukumu tunasema kwamba tunatakiwa tujue kwamba kuna aina mbili ya mawakala, ambao kuna wakala wa tume ya uchaguzi ambaye huyu anakuwa ni sheha, na kuna wakala wa chama cha siasa. Kwa upande wa wakala wa tume ya uchaguzi, yeye ana majukumu yafuatayo. Sheha katika chumba cha au kituo cha kuandikisha, moja kati ya jukumu lake ni kushirikiana na mkuu wa kituo na makarani kuhakikisha kwamba sheria na kanuni za uandikishaji zinafuatwa ndani ya kituo. Lakini jukumu la pili la sheha ni kumsaidia mkuu wa kituo na makarani kutambua waombaji wenye sifa na waombaji ambao hawana sifa. Na jukumu la tatu la sheha katika kituo cha uandikishaji ni kuthibitisha ukazi wa muombaji anapokuja katika kituo cha kuandikishwa. Lakini pia katika upande wa pili ni tukimzungumzia wakala wa chama cha siasa, kusaidiana na mkuu wa kituo na makarani wa kituo cha uandikishaji kuhakikisha kwamba sheria za uandikishaji zinafuatwa. Lakini jukumu lake la pili kuibua udanganyifu ambao utatokea katika kituo cha uandikishaji, na jukumu lake la tatu ni kutetea maslahi ya chama chake. Toe wito kwa vijana wa Micheweni kuhusiana na uandikishaji huu ambao unatarajiwa kufanyika.
Asante sana. Wito wangu kwa wananchi na wanajamii ya shehia ya Shanake na vitongoji vyake ama wilaya ya Micheweni kwa ujumla, wajitokeze katika swala zima hili la uandikishaji kama ilivyotajwa tarehe zake zinavyoanza hadi kuishia. Tena wajitokeze kwa wingi kuja kuwakilisha na kutafuta wagombea katika uchaguzi ambao utafanyika karibuni katika mwaka huu inshallah, ili kuweza kumchagua kiongozi ambaye watampendelea wao awaongoze katika awamu hii. Asante sana.
Asante kwa ushirikiano wenu.
Asante, shukran.
Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha ZEC Mtaani. Tukutane katika vipindi vingine kama hivi. Kwaherini.
Bye bye.